Siasa za Tanzania zilianza kuingia dosari katika upande gani mpaka tukafika hapa tulipo?
Actually tusiseme kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa mzuri, sio kweli. Kama ule uchaguzi ungekuwa huru, Chadema ilishinda, Lowassa alishinda, everybody knows.
Kwa changamoto zilikuwa tangia kule pia.
Hata taarifa zao za ndani, Lowassa alishinda kwa asilimia 68. Ukienda popote utaambiwa sisi wabunge wetu wamenyang'anywa majimbo. Mimi nimeshinda ubunge kwa vita, watu wamekufa. Mwita Boke Waitei ameuawa katika mapambano hayo ya kuhakikisha mimi nakuwa mbunge. Watu wamekufa, wengine ni walemavu mpaka leo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni nini? Huko nyuma hakukuwa institutionalized wizi ambao ni wa kitaasisi wa wazi. Huko nyuma kulikuwa na sehemu na sehemu. Kwa mfano, wakurugenzi ambao walikuwa wasimamizi wa uchaguzi walikuwa kipindi cha nyuma kule hawateuliwi kwa njia ambayo Magufuli alikuja kuanzisha hii ya mkeka. Mkurugenzi alikuwa na raise labda mimi nimekuwa diwani wa muda mrefu, nimekuwa diwani mwaka 2008. Kwa mkurugenzi wetu alivyopatikana alikuwa afisa elimu. Baadaye amekuwa kwenye halmashauri, akaraise, akaraise, akaja akawa mkurugenzi. Kuna mahali pengine labda alikuwa afisa elimu, labda alikuwa mkuu wa idara, labda alikuwa mtunza hazina, labda alikuwa afisa mipango. Mtu amekulia kwenye halmashauri, ameraise, akaja akawa mkurugenzi. Kwa wale watu wengi wao hawakuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi pase kwenye baadhi ya maeneo. Kwa wale watu walikuwa na some sort ya kutenda haki kwa sababu hawajapatikana kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. La pili, utaratibu hata tunaolilia leo, kwa mfano mawakala. Mimi nimegombea mara ya kwanza udiwani mwaka 2008 nikiwa mwanafunzi na nikashinda. Wakala wa kusimamia kura ni wakala wa mgombea, anaitwa wakala wa mgombea, anakwenda kusimamia interest za mgombea. Yaani kama wewe ni mgombea, umesema unaitwa Wilberforce. Bwana Wilberforce, una vituo, kwa mfano mimi Tarime nilikuwa na vituo 492. Natakiwa mimi niwe kwenye kila kituo kuangalia kura zinavyopigwa, karatasi zinavyohesabiwa, maboksi yalivyokuja. Sasa mimi sio Mungu, siwezi kuwa kwenye kila kituo at the same time, kila wakati. Kwa mimi namteua mtu mmoja kwa niaba yangu awe kwenye kituo cha Sabasaba shule ya msingi A, Nyabisaga, Nyabitocho, si wapi, Mwema. Nateua mtu mmoja akasimamia interest zangu ambaye namwamini. Huko nyuma ulikuwa ukiteua hawa watu, wewe ndio unawatambulisha kwamba bana mkurugenzi, na kutambulisha Wilberforce Ngoto atakuwa msimamizi wa kura zangu, mimi mgombea wa Chadema John Heche kwenye kituo cha shule ya msingi Sabasaba A, na nakuwa na mwingine wa reserve.
Ngoto.
In case wewe umeenda pale Sabasaba shule ya msingi umeugua, unanipigia simu kwamba bana mimi nimeshikwa na tumbo la kuhara, naleta mwingine. Kwa hao watu wanaapishwa kule kwenye kata. Imekuwa hivyo ndio utamaduni tangu 95. Ilipofika mwaka 2020, na ndio nakuja sasa kwenye changamoto zilipoanzia. Baada ya kuwa 2015 imeonekana kabisa Chadema matokeo tuliyotangaziwa ni 40% ya kura za urais na tukapata wabunge 100. Wakaona sasa hao watu pamoja na wizi wote wamepata 40% na wabunge 100. Hao watu tukienda 2020 kawaida watatuumiza. Kwa hiyo ikatungwa kanuni mpya ya kudhibiti mawakala. Mawakala tena wakashindwa kuwa mawakala wa mgombea. Kwa hiyo mimi John Heche nayegombea natakiwa niteue mawakala 492 wiki moja kabla, nimpelekee mkurugenzi. Alafu nimewataja Wilberforce Ngoto shule ya msingi A, namba yake ya simu hii hapa. Sui nani nani shule ya msingi Nyabisaga, sui nani na namba yake ya simu, wiki moja kabla ya siku ya kuapishwa. Alafu mkurugenzi ndo anaenda kuwaapisha, unawakusanya wote unawapeleka. Huruhusiwi kuapisha hata wakala wa ziada. Kwa hiyo hii wiki moja wakishaapishwa, labda kwa mfano Akiugua mtu hicho kituo hakitakuwa na wakala, kwa sababu uliapisha tu wakala mmoja, uruhusiwi kupeleka wa ziada. Lakini vile vile mkurugenzi yeye ndo anawapeleka sasa kuwatambulisha kwenye vituo. Kwa hiyo inafika siku ya kupiga kura, mkurugenzi hajapeleka mawakala kuwatambulisha, yule msimamizi anakuambia mimi siwatambui. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanyika. Sasa katika mazingira hayo, kwa mfano nikupe mfano kilichotokea Tarime. Sisi tumeteua mawakala, tumempelekea mkurugenzi, akatuambia bana, walete siku moja kabla ya siku ya kupiga kura. Kama kesho ndio siku ya kupiga kura, leo tuwapeleke halmashauri wakaapishwe. Kwa mimi nimekusanya mawakala sehemu labda jimbo kubwa unakuta ya vijijini, labda jimbo liko hapa mpaka Bagamoyo kwa kilomita 100, sehemu nyingine huku kilomita 60, sehemu nyingine huku kutoka kwa mfano Mwema wakala aende sehemu ambayo halmashauri ipo inaitwa Nyamwaga kilomita 100 na kitu, barabara ya mashimo. Tumekusanya watu wamefika pale saa 12 asubuhi. Tumekaa pale 12, saa 1. Kesho siku ya kupiga kura, kumbuka, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mkurugenzi wa apisho tena asubiri. Amekuja kujitokeza saa 8. Waingie kwenye ukumbi wa apisho. Tumeingia pale, imechukua dakika moja tu, mimi fulani fulani na hapa kwamba sawa, amemaliza. Akasema sasa subirini karatasi za viapo muende nazo. Kaingia mle ndani saa 8, eti akazisaini na kuzigonga muhuri. Saa 8, saa 9, saa 10, 11 jioni, saa 12, saa 1 tunaambiwa mkurugenzi amesema mkazichukue Tarime mjini. Aliondoka nazo. Kwa kesho siku ya kupiga kura, kumbuka, na hao watu wanatakiwa wasambazwe. Tumeenda Tarime mjini.
Safari nyingine hiyo.
Safari nyingine. Kwa hiyo hapo nimekusanya watu na magari tumeenda, kwa sababu ukimruhusu aende bila hiyo fomu hata ingia kesho kwenye kituo. Tumekaa pale mpaka saa 6 ndio fomu zinaletwa, saa 6 usiku. Kesho siku ya kupiga kura. Saa 6 usiku ndio wanatoa yale mafomu yamechanganywa kwenye box moja. Tunayachambua sasa, tunakata 26 vituo 400. Tumechambua mpaka karibia saa 9 usiku. Kuja kugundua fomu 182 hazipo kwenye zile fomu tulizoletewa. Mkurugenzi amezima simu. Kwa hata watu ambao tumeanza sasa hiyo saa 9 waliopata fomu kuwasafirisha mpaka wafike, mwingine amefika saa 4 asubuhi kwenye kituo, kura zimeshapigwa. Nakumbuka hapo sisi mwenyewe hajafanyiwa hivyo. Saa 5, wengine wamefika saa 6, wengine saa 10 jioni. Sasa hivi ni even worse. Ukisoma kifungu cha 16 cha kanuni za maadili mpya hizi ambazo sisi hatujasaini na hatuwezi kusaini bila kuzifanyia marekebisho, zinasema wakala hataruhusiwa hata kuingia na simu kwenye kituo. Kwa wakala wangu mimi asiingie na simu kwenye kituo cha kupigia kura. Na huko nyuma wakala anaingia na simu ili kama kuna shida akutaarifu we mgombea, we mgombea unaruhusiwa kutembea vituo vyote. Kwani nini cha siri mle ndani? Kama kuna jambo linafanyika, watu wanapewa kura mbili mbili au kura tatu tatu au kuna nini, akupigie umtaarifu msimamizi mkuu wa kituo kwamba bana, wa uchaguzi wa wilaya kwamba bana, kwenye kituo cha shule ya msingi msimamizi wako anafanya makosa haya na haya ili arekebishe. Sasa wakala haruhusiwi kuingia na simu kwenye kituo. Anayeruhusiwa kuingia na simu kwenye kituo ni msimamizi tu wa kituo. Sasa msimamizi wa kituo naye ni wakala tu, hana cheo zaidi ya wakala wangu au wakala wa CCM au wakala wa CUF au wakala wa ACT. Wote hawa ni wasimamizi wanaotaka kura ziende vizuri. Yeye tu ana kazi ya kuchana karatasi, wote wanasimamiana pale. Kwa nini yeye aruhusiwe kuingia na simu, lakini wakala wa Chadema wa John Heche asiruhusiwe kuingia na simu? Kwa hiyo ndicho ninachokwambia kwamba sheria na kanuni zilizopo zinaandaa wizi wa uchaguzi. Haya, fomu, kuna fomu ukiingia kwenye kituo kwa mfano ukakuta labda karatasi zilipungua, wapiga kura walikuja wengi, karatasi zikapungua, au fomu labda msimamizi wa uchaguzi alikuwa anachana karatasi mbili mbili, au labda msimamizi wa uchaguzi alinyima mtu fomu fulani. Kuna fomu namba 3B unatakiwa kujaza wewe wakala na msimamizi ajaze, alafu igongwe muhuri, wewe upewe kopi na huyu apewe kopi, ili siku mkilalamikia matokeo mkaenda mahakamani, mahakama inazungumza kwa vielelezo kwamba haya yaliyofanyika kwenye kituo cha shule ya msingi Sabasaba, hata wakala wangu aliyalalamikia na fomu hii hapa, msimamizi wa kituo alimjazia. Sasa leo kanuni zinasema hutapewa fomu hizo. Haya, fomu za matokeo, kuna namba 21A fomu za matokeo ya rais, namba 21B Fomu nakala ya matokeo ya mgombea ubunge, 21C nakala ya matokeo ya mgombea udiwani, na hizi zote ni fomu za kisheria. Kwa hiyo kama matokeo yameibiwa, we unakuwa na nakala. Leo kanuni zinasema unaweza ukapewa kopi ya matokeo au usipewe, kwa ni discretion ya msimamizi. Huko nyuma haya mambo tulishayavuka. Kwa nachotaka kusema ni nini? Hata gains ndogo ndogo ambazo tulishapata kutoka 95 mpaka 2015 zimefutwa, yani tumerudi nyuma zaidi kwa forms, kwa utaratibu uliopo wa kisheria na wa kikanuni wa sasa. Haya matokeo ya rais huwezi kuya challenge mahakamani. Kanuni zinakataza kumshtaki msimamizi wa kituo, msimamizi wa uchaguzi au kuishtaki tume kwamba wewe Wilberforce. Kanuni zinasema kwa mfano mimi mgombea nikifanya kosa nitashtakiwa mahakamani. Wakala wangu akifanya makosa kwenye kituo akaenda kinyume na kiapo atashtakiwa. Msimamizi wa kituo akifanya kosa yeye hashtakiwi. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo akiharibu uchaguzi akatangaza mtu ambaye siye, yeye hashtakiwi. Hiyo inakwambia nini? Kwamba sheria na kanuni zinamuencourage kufanya makosa kwa sababu hakuna kitu anachoweza kufanywa. Ndio hichi Saint Augustine alisema wakati sheria zinaanza duniani kwamba we cannot allow free will. Tukiruhusu free will, ndio maana sheria zipo duniani. Sheria zilitungwa ili ziminimize makosa. Sasa kudhibiti makosa.
Kudhibiti.
Sasa unaposema kwenye uchaguzi mtu akifanya chochote hashtakiwi, una encourage huyu mtu kufanya makosa. Sasa wewe unatuambiaje Chadema twende kushiriki uchafu wa aina hii ambao unalindwa kitaasisi na kimfumo? Ndio maana tunasema no reforms, no election. Tufanye reforms, tuingie kwenye uchaguzi. Wengine wote wanaopigania huu ujinga, na hata wewe kama utaenda kushiriki kupiga kura ambayo sio kura, ambayo actually kwenye kauli rais ameshasema juzi alipokuwa kwenye mkutano mkuu, amesema yeye ameshashinda. Juzi spika wa bunge alikuwa mjumbe wa kamati kuu wa CCM, spika mstaafu ambaye ni kiongozi wa muda mrefu, amesema hata ukipiga kura kwa mtu mwingine yeyote anayegombea urais haitahesabika, rais ameshashinda. Sasa kwa nini mnachukua pesa za Watanzania zaidi ya 500 billion mnaenda kuziweka kwenye uchaguzi ambao umeshashinda? Sisi Chadema tumekataa kwenda kuraba stamp haya mambo, na katika hatua hizi tunazoenda tumekwenda kwa wananchi, wametusikiliza, wametuelewa, wamesikiliza ajenda yetu ina mashiko. Tutawaambia hatua ya kuchukua zaidi. Huu uchaguzi unaweza ukafanyika, sisi wengine labda tuko gerezani, lakini katika mazingira ya kawaida tukiwa mtaani, huu uchaguzi hautafanyika.
Mheshimiwa Heche, kwa haya yote yanayoendelea, ni dhahiri kwamba sheria zinakanyagwa. Sasa hali ya taifa ambalo linahitaji katika kufikia maendeleo endelevu tunaweza tukaizungumzaje? Maana yake kama unazungumza hata kesi ambazo zipo ni za kutengenezwa, lakini vile vile mahakama inaonekana ni kama vile haina mandate, haina meno ya kuweza kutekeleza sheria hii. Tunaizungumzaje Mheshimiwa Heche?
Actually iko compromised. Unajua hata jaji mkuu aliyepita niliwahi kumchallenge Bwana Juma, na hata huyu wa sasa Masaju, na Masaju ni mcha Mungu, nimemchallenge. Hata juzi nilipomwandikia message ya kumpongeza kuteuliwa, nilimshauri kwamba tenda haki. Huko nyuma walau hata kesi za uchaguzi tulikuwa tukishtaki matokeo ya uchaguzi yamewahi tulishtaki kesi ya Kashindie na nani kule Igunga, aliyekuwa mgombea wetu Kashindie na bwana Dr. Kafumu. Matokeo kadhaa maeneo mengi tumewahi kuchallenge mahakamani, lakini baada ya mwaka 2015 hatukuwahi kupeleka kesi hata moja mahakamani, na makosa yalikuwa so obvious. Kwa nini? Kwa sababu mahakama sasa walau majaji waliokuwepo huko nyuma na mahakimu walikuwa wanatenda haki. Sasa hivi hata ukishtaki mambo yanapindishwa, na hili ni baya sana kwa mahakama zetu na kwa nchi yetu. Watu wakiamini kwamba mahakama haziwezi kuwatendea haki, na watu wanaona haya mambo, watu wanaona grievances unazoona zimejenga chuki. Ivory Coast ilikuwa na utulivu kuliko sisi. Malawi ya Kamuzu Banda ilikuwa na na utulivu kuliko sisi. Actually, kila baada ya mtu mmoja wawili kulikuwa na mtu wa usalama wa taifa ananusanusa hivi. Siku Kamuzu Banda anaanguka hakuamini kutoka madarakani, kwa sababu hakuamini kwa jinsi ambavyo alikuwa ametengeneza mfumo. Na maeneo mengine yote ambayo umeona machafuko yametokea na wananchi wakaleta fujo, sio kwamba wananchi walikuwa, hata juzi nchi ya mwisho ni hii Msumbiji, ambao wananchi hao walikuwa wanaonekana ni docility kabisa, wana docility ya hali ya juu. Watu wanaanza wanafanyiwa makosa, wanasema labda mahakama itatutendea haki, labda kanisa litazungumza, labda msikiti utasema, labda mtu fulani mwenye sauti atasema. Watu wakishaona msikiti hauzungumzi, kanisa halipigii kelele, mahakama haitendi haki, watu wenye sauti hawasemi, kwa hiyo tuko peke yetu. Saa hizi tunapelekwa machinjioni, watu wanachukua hatua. Leo wananchi wanaona mahakama za nchi zinavyotenda, zinavyofanya mambo ambayo mpaka unajiuliza kwa nini mahakama inafanya hivi. Unaweza kuimagine kwa mfano kesi ambayo Chadema imefunguliwa na mtu anaitwa Said Issa na wenzake, hiyo ya Zanzibar, ambayo wametoa ruling ambayo ni ya ajabu kabisa.
Ile ya Zanzibar aliyokuwa makamu.
Judge, watu wanadai kwamba hawajatendewa haki kwenye mgao wa mali. Fine. Kwani Chadema Zanzibar si ni Chadema hiyo hiyo? Kama wana madai hayo ni madai legitimate, wayalete. Na actually wao ndio walikuwa viongozi, na sisi tumeingia kwenye madaraka, sisi uongozi mpya hatujawahi kulidistribute. Yani huyu Said Issa anayelalamika amekuwa madarakani kwa miaka 15. Kwa hiyo mgawanyo unaofanyika leo ndio walioupanga wao, sisi hatujapanga kitu chochote. Yani tulichokuta ndio hivyo hivyo, ruzuku iliyokuwa inaenda Zanzibar ndio inaenda, waliipanga wakina Said Issa na Mama Komu wanaolalamika, na yule mwingine mzee Ahmed ambao ni mjumbe wa bodi, ndio waliopanga. Chochote kinachoenda Zanzibar ndivyo hivyo tulivyokikuta. Sawa, kama wamegeuka walichopanga wao ni madai legitimate, lakini unazuiaje shughuli za chama? Yaani kwamba mtu anadai gari, kwa nini uzuie Chadema Tarime kufanya shughuli zake? Kwa nini uzuie Chadema Tandahimba kukaa kikao? Kwa nini ujaribu kuzuia Chadema hapa Dar es Salaam isikae vikao? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madai. Yaani ni hukumu mbili tofauti. Unaona kabisa tena mahakama imefanya haya maamuzi sisi tukiwa hatuna uwakilishi. Kwa hiyo principle ya kwanza kwenye sheria ni natural justice, haki ya kusikilizwa. Ndio maana tangu siku za mwanzo, kwa sababu hii ni haki ya asili, Adamu alivyofanya kosa, kwa sisi tunaoamini wa Kristu, Mungu hakumhukumu tu. Mungu alikuwa anaona kila kitu, lakini alimuuliza umefanya nini? Kwa hiyo hiyo imekuwa haki tangu mwanzo wa dunia, kwamba hata mtu akiua lazima umuulize kwa nini umefanya hivi, ili ajitetee. Sasa sisi tumenyimwa hiyo hukumu, imetoka bila sisi kusikilizwa, kwa sababu hatukuwa na uwakilishi. Wakili wetu alijitoa. Kwa jaji alipaswa pale pale aseme hii kesi anaiahirisha mpaka tutakapopata uwakilishi, lakini alifanya hukumu. Kwa hiyo ukiona hiyo nalo ni kosa ambalo linasababisha mahakama isisikilizwe. Haya, ukija kwenye utendaji wote wa tume na mambo yanayoendelea, haya yote yanatia shaka kubwa ya mtu yoyote mwenye kiu ya kuleta mabadiliko ya kweli kushiriki kwenye uchafu.
Tena Mheshimiwa Heche hapo kabla sijasahau hapo hapo. Kwa hiyo hii kesi iliyofunguliwa ya Said Issa pamoja na Mama Komu kusema kwamba hakukuwa na uwiano wa namna ambavyo rasilimali za chama zinatumika, pengine inawezekana kuwa ni planted kwamba kuweza kuwachelewesha tu kuendelea kufanya siasa.
Very true. Very true. Ukiona kilichofanyika kwa mtu anaitwa Rembrus Mchome, kwa mwenyekiti wetu kuwekwa ndani. Mwenyekiti wetu aliwekwa ndani wakitegemea chama kita freeze, watu tutakaa ndani. Sasa baada ya mwenyekiti kutokukaa ndani, baada ya mwenyekiti kukaa ndani, mimi nikaendelea na ziara na ikawa kubwa zaidi, ndio wakaja na ile ya Mchome. Hatutambui uongozi. Tukaja na solution. Wakaja na hii ya Said Issa. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo malengo yake ultimately ni kuzuia no reforms no election. Sio jambo jingine lolote, wala hii kesi haina mashiko, haiwezi kuendelea, haina chochote cha maana. Lakini lengo kubwa ni kuzuia kwa muda hoja ya no reforms no election. Lakini namkumbusha rais wakati wote, sovereign is to the people. Unaweza kujaribu kujitangaza hata bila kura, una majeshi, una nini. Kuna madikteta wamesema tu mimi ndio rais na wakabaki madarakani. Lakini hao wananchi wakiamua Na siku ambazo naona si nyingi, keo zitakayotokea hata wanajeshi hawatatosha kuwazuia. Kwa hiyo ni msingi tukarudi tu mezani, tujadiliane haya mambo. Haya mabadiliko tunayoyadai sio ya kutoka mbinguni, ni ya hapa hapa duniani. Yafanyiwe mabadiliko, tuingie kwenye uchaguzi, wananchi waamue nani wanataka diwani wetu hapa awe Wilberforce, hapa Heche nenda nyumbani. Sisi hata tusipopata kiti hata kimoja, lakini katika uchaguzi huru tutasema tunamshukuru Mungu.
Tunashuhudia taifa jirani Kenya wakiwa na ajenda yao moja, wanaungana watu maarufu, wasanii hadi viongozi ambao ni wakubwa kabisa. Tunashuhudia Jaji Maraga ameingia katika maandamano kushinikiza kile ambacho wananchi wanataka. Lakini kwa huku tukishuhudia Chadema ni moja kati ya chama chenye nguvu kubwa sana kwa umma, lakini watu ambao wanakuwa wana influence, wasanii na wengineo, wanakuwa ni kama wanarudi nyuma hivi. Pengine ni mfumo unaotaka hivyo au ni nini ambacho kinawafanya wanakuwa wanarudi nyuma, hawataki kuonekana wakishiriki ama wako pamoja na Chadema?
Kwanza nataka niseme kuhusu Kenya. Kenya imepitia mambo haya ya tunayopitia leo, kipindi cha Moi. Wao wamepitia zama za zamani kidogo. Watu wamewekwa detention, watu wameuawa, watu wakafungwa, watu wametekwa. Haya mambo tunayopitia sasa Kenya waliyapitia wakati ule wa Moi.
Ni jana yao.
Ni jana yao, wakina Koigi Wamwere, wakina Raila Odinga. Raila Odinga amekaa gerezani miaka 8. Kwa hiyo watu wengine wanafikiri hata wanavyomuona Lissu wanasema, oh, Lissu amekaa ndani, watu hawatoki. Raila amekaa ndani miaka 8. Ukimwona Raila kila mara anashika hivi machozi, ameumizwa sana yule mzee. Tulienda kumuona, ametuhadithia mambo mengi sana. Na wananchi hivyo hivyo watu walisema hao wananchi Raila unaowapigania hawatoki. Lakini it's a process. Wananchi wanafika sehemu wanaelewa na wanakuwa wako tayari kwa lolote. Kwa Kenya wamepitishwa hapa hapa. Hapa tunapopitishwa, ndio maana nampa tahadhari rais kwamba siku huu utulivu ukimponyoka tu hawatakuwa na control nao. Kwa ni vyema wakatumia hii nafasi ambayo kuna utulivu, na siku si nyingi utawaponyoka, kwa sababu wizi umekuwa mkubwa, watu wanatekwa na uawa. Na rais anazungumza kama kitu cha kawaida tu kwamba nawaagiza polisi haya mambo yakome. Maisha ya mtu, Bwana Wilberforce, mtu yaani wewe mmoja unaweza ukazaa mtoto hapo akawa amevumbua dawa ya kansa ikaponya dunia nzima hii. Mtu aliyevumbua gari ni mtu mmoja. Kwa hiyo maisha ya mtu hayalinganishi. Ndio maana unaona Israeli mtu mmoja wa kwake akikamatwa, jeshi linaenda kupigana kutoa mtu mmoja. Sasa hivi kuna watu 50 wa Israeli wamepotelea Gaza baada ya kutekwa. Mpaka leo wanaendelea kupigana pale Gaza kutafuta hata kama ni maiti, waende wapime waseme huyu mtu wetu kweli tumemuokoa, au yuko mzima au amekufa, mifupa yake hii hapa. Kwa uhai wa mtu haulinganishwi na nani. Kwa hiyo nilitaka kujibu swali lako kwamba umeuliza kwamba
Kwamba watu wengi ambao maarufu, wasanii na kadhalika hao ndio.
yes, nilitaka kujibu kwamba kuna kitu kimetengenezwa kwenye nchi hii ambacho hata logic yako inaweza kukataa. Hivi unaamini hakuna msanii hata mmoja anapenda Chadema? Naturally tu. Au hakuna mfanyabiashara mkubwa ambaye ana mapenzi na Chadema na tunachokisimamia? Yaani kwamba wafanyabiashara wote wakubwa ni CCM, wasanii wote ni CCM, watu wanaojiona maarufu maarufu wote ni CCM. Unaamini hivyo? It's not true.
Yeah.
Nature inakataa. Kwa hiyo kuna uchawa kwamba mtu uhalisia, yani nature inakataa.
Kwamba uhalisia wa mambo hauko hivyo.
Kuna wasanii ambao wanapenda Chadema, kuna wafanyabiashara wakubwa wanapenda Chadema, lakini kwa sababu ya hofu, CCM inatishia watu hofu kwa kutumia dola, watu wanaenda mle. Na ndio maana mimi kuna watu wengi tunazungumza nao wako ndani ya CCM, nakwambia hili jambo halikubaliki, hili jambo sio sawa, semeni hivi, wanakuletea nyaraka. Kwani hata nyaraka zingine za serikali tunazozungumza zinatoka kwenye mfumo.
Ndani ya mfumo humo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawakubaliani na huo uchafu. Kwa hiyo nature inakataa, na ndio maana nakwambia CCM imekufa. Yani naturally watu wanakaa sehemu ambayo wana mapenzi napo, watu wanaiunga mkono Chadema kwa sababu wanaipenda Chadema.